Hivi unakifahamu kipigo ambacho alipigwa Yesu kwa sababu ya kusudi ambalo alikuwa nalo duniani? Kusudi ambalo lilimfanya awepo duniani, misheni yake duniani. Hivi unakijua vizuri kipigo ambacho Yesu alipigwa wewe? Hebu nisikilize, kuna kitu nataka nikwambie, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe, bonyeza hicho kitufe chekundu cha subscribe, alafu bonyeza kengele. Utakuwa wa kwanza kuendelea kupata maarifa yetu na mafundisho yetu kila tunapokuwa tunatuma. Sasa sikiliza vizuri. Yesu alipigwa kipigo mpaka akafa. Yaani kwa maana nyingine alikuwa na vita kali hapa duniani mpaka akafa. Kwa sababu gani? Sababu tu ni kusudi lililomfanya awepo duniani. Yesu mwanzo alikuwepo mbinguni pamoja na Mungu. Ndio maana hata ukisoma katika Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza na kuendelea, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa mwanzo. Huyo mwanzo alifanyika kuwa nuru ya watu. Ukisoma utaona kwamba kumbe neno anayezungumziwa ni Yesu, na neno alikuwepo tangu mwanzo, na Yesu alikuwepo tangu mwanzo, alikuwepo, alikuwepo, alikuwepo. Sasa alipokuja duniani alivaa mwili. Alipovaa mwili ndipo akaja duniani. Lakini kipi kilimfanya awepo duniani au avae mwili ndipo aje duniani? Kilichomfanya aje duniani ni kusudi fulani. Hilo kusudi lilikuwa linahusu nini? Ni kukomboa wanadamu wote duniani. Kwa hiyo mission yake ilikuwa ni kukomboa ulimwengu. Hiyo ilikuwa ni mission ya Yesu, kukomboa ulimwengu. Sasa nataka nikupe kitu hapa. Hata wewe una mission. Mission yako ni nini? Mfano, mission yangu duniani to educate people and to provide therapy to the people in the whole world. Through what? Through educating, through teaching, through writing books, through writing short lessons, through writing some few lessons, lakini pia through singing, through therapy ministration, kwa kupitia pia uimbaji. Hilo ndo kusudi langu. Lakini Yesu mission yake au kusudi lake lilikuwa ni kukomboa ulimwengu. Through what? Through teaching, through educating people, kwa ajili ya kuwaelewesha na kuwafundisha kwamba dunia iko hivi, kuna roho wa Mungu, mimi nimetoka mbinguni. Yani alikuwa anawaelimisha. Kwa hiyo na yeye alikuwa anafanya kuwaelimisha. Sasa na wewe wito wako au kusudi lako duniani ni lipi? Hakuna mwanadamu aliyekuja duniani bure. Sasa sikiliza sasa, Yesu pamoja na kuwa alikuwa na kusudi, pamoja na kuwa alikuwa na wito duniani, pamoja na kuwa misheni yake ni kubwa kukomboa ulimwengu, aliambatana na vita kali sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama una kusudi ambalo limebeba hatima kubwa za watu wengi, yani una kusudi ambalo limebeba hatima za watu, maana yake vita vyako ni vikali. Vita vyako ni vikali. Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti kama unaujua wito wako duniani, kama unalijua kusudi, eti hutakutana na vita. Yesu alikutana na vita vya moto. Yaani vita vya moto. Yaani alipigwa, yani kiasi kwamba, sikiliza vizuri, Yesu siku moja alienda kuomba. Hebu sikiliza vizuri aka story. Siku moja aliwachukua wanafunzi wake, anajua kabisa kwamba kesho aisee kuna zazali na kuja da. Oh. Kesho kuna zazali na kuja, nitapigika. Anajua, bora hata wewe hujui. Yaani bora wewe hujui. Sasa yeye alikuwa anajua. Bora hata wewe kuna namna fulani hujui, na ndio maana unajifariji, ya kesho siyajui, niishi vizuri na watu, eti ya kesho siyajui, watu watakusaidia, watakuzika. Wewe unajifariji hivyo. Sasa yeye alikuwa anajua kabisa kwamba aisee, hata wakunizika nitakosa, ila atajitokeza tu mtu mmoja, lakini nitadungwa, nitagongelewa misumari. Analijua. Sasa akaona ngoja niwachukue wanafunzi wangu ili nikaombe nao. Ni sawa sawa tu na wewe unapokuwa kwenye nyakati ngumu, Unamtamani rafiki yako, umchukue rafiki angalau hata ukamsimulia, aisee ndugu yangu, rafiki yangu, aisee ndugu yangu, kuna mambo haya na haya na haya, kuna jambo hili na hili na hili, yani hapa sijui nafanyaje. Anaanza kukushauri, unajua tufanye nini? Hebu tuombe ndugu yangu, sawa sawa, hebu nisaidie tuingie kwenye maombi, hebu tuombe. Mnaanza kushusha maombi, mnaanza kushusha maombi. Sasa Yesu na yeye anachokifanya, anawachukua wanafunzi. Anawachukua wanafunzi wake. Sasa anawachukua wanafunzi, anaenda kuomba nao milimani. Lakini vimwanafunzi vikachoka. Vikalala. Yeye anakiwasha tu, anakiwasha tu. Yeye anashusha maombi, anakiwasha tu. Mpaka sijui masaa mangapi anakiwasha. Ili uelewe maombi ambayo aliyashusha Yesu yalikuwa ni ya muda mrefu. Funua Yohana sura ya 17 na mstari wa kwanza, alafu rudi nyuma tena kidogo, alafu uende na mbele kidogo, utakuta sijui mpaka kuna sura ngapi, sura sijui ya 17, sura ya 18, anashusha tu maombi. Yesu anaomba, vijamaa vimelala, yuko peke yake anaomba, anakijua cha mtema kuni kinachokuja, yaani mpaka anatoa machozi ya damu. Hivi wewe unayajua machozi ya damu wewe? Hivi unayajua vizuri? Ni kwa sababu tu ana kusudi, ana kusudi amelibeba. Amebeba hatima za watu wengi duniani. Amebeba hatima za watu wengi duniani. Pengine hata ninavyozungumza hivi, pengine wewe hapo ulipo umebeba hatima za watu wengi duniani. Pengine hapo ulipo yani kuna wimbo fulani unakereketa ndani yako, ukilala hautulii, yani ukiinuka hautulii. Kuna wimbo unao umeubeba, unatamani kutoa, alafu unakuwa unaupuuza. Kuna wakati fulani unaupuuza. Alafu huo wimbo utamfanya mtu asijinyonge akiusikia, utamfanya mtu apige hatua akiusikia, utamfanya mtu asonge mbele akiusikia, utamfanya mtu kila kilala na uplay mpaka asubuhi. Unamfanya, alafu wewe umekausha uko nao. Lakini sio hivyo tu, pengine wewe kuna kwa kampuni kubwa sana ipo ndani yako, lakini umekausha, yani umekausha. Kuna kampuni ipo itasaidia watu wengi, itawainua watu wengi, itawaajiri watu wengi, lakini umekausha, yani umebeba hatima za watu, yani unatembea na hatima za watu mikononi, umekausha kausha tu upo. Hebu ngoja tuache huko kwanza, twende na Yesu kwanza, nisikilize vizuri. Yesu anatoa mpaka machozi ya damu. Amebeba hatima za watu wengi, alafu hakuna anayejua. Vijamaa vimelala vile vimarafiki vyake vimesinzia. Aliporudi akasikitika, jamani, Petro, Petro, yani hata saa moja tu mnashindwa. Yani anaumia, anaumia sana, anajiuliza, yani kweli kabisa ni sawa sana wewe unapitia nyakati ngumu sana, hakuna hata mtu wa kukushika mkono, hakuna hata mtu wa kukutumia buku, hata jero hakuna. Yani hakuna mtu wa kukutumia hata ka 1000, hakuna mtu hata wa kukutumia hata kamia kabovu, hakuna. Yani upo wewe tu. Unaanza kujiuliza, hivi kweli ndo umeamua hivyo kweli? Labda umeachwa. Unajiuliza, hivi ndo umeamua hivyo kweli? Yani unamtafuta rafiki yako, unamuelezea rafiki yako na yeye anakupiga chini, yani hakuelewi. Unajiuliza ndio umeamua hivyo kweli? Yesu naye anakuja anasikitika, anasema, Petro, hata saa moja, yani hata kukesha saa moja. Yani kukesha, hivi unaelewa maana ya kukesha wewe? Kukesha, yani kukesha, halafu akaongezea hata saa moja. Maana yake hata kwa muda wa saa moja tu, ndugu zangu, mmeshindwa. Hebu angalieni moyoni sasa, moyoni Yesu anajiuliza, hebu angalieni nitakavyoenda kushonwa kesho. Kwa sababu saa ya msaliti imefika. Yani anaumia, kipigo alichopigwa Yesu wewe kingekuwa chako. Pengine nazungumza hivi tu, unasema maisha ni makali, dunia inabadilika, jua sijui linachoma, sijui siku ya leo nimeamka, sijui yani haijakaa vizuri, haijakaa vizuri. Mungu hakukuleta duniani ili baadhi ya siku ziwe hazijakaa vizuri kwako. Ni wewe unatakiwa kuwa na jukumu la kuligundua kusudi lako, then uanze kusema, aha, mimi nalijua kusudi langu pale, nitakwenda kushusha mabonde, nitanyosha, nitasawazisha sehemu ambazo hazijatulia tulia, nitanyosha, nitapenya, hakuna wa kuzuia mtu hapa. Lakini wewe siku ya leo yani sijajua tu, sijui nitatoboa. Yesu alipigwa kipigo wewe, lakini alikuja akawin, alikuja akashinda, alikuwa na kifesi.
Alikuwa na face majaribu mazito, ana face, hayakimbii. Lakini wewe leo hii unakimbia, hautakiwi kukimbia magumu. Kuna kusudi ndani yako umelibeba. Sasa UNAKIJUA kipigo ambacho alipigwa Yesu? Wewe UNAKIJUA vizuri? Tapa mijeredi ile, sijui viboko 40, sijui na moja, sijui 40, ta, alafu vimeunganishwa vitatu vitatu. Yaani ukipigwa mara moja ni kama viboko vitatu. Huku umevuliwa nguo. Hey, sio mchezo. Basi unaweza ukasubscribe kama wewe ni mgeni, lakini unaweza ukamwalika na mwenzio akaendelea kujifunza. Subscribe kama ni mgeni, usiache, kwa sababu kuna masomo mazito tunaendelea kukuletea. Lakini amua kuishi ndani ya wito wako. Hakuna kukata tamaa mtu hapa. Kuna hatima za wengi umezibeba. Kuna hatima za wengi umezibeba. Kama wewe ni daktari, kama wewe ni nesi, kuna hatima za wengi umezibeba. Kuna mtu anatakiwa kuja kutibiwa kwako tu. Hata pona sehemu nyingine yoyote, ni kwako tu. Ndio maana Mungu akakuleta duniani kwako, akakuleta duniani wewe tu. Lakini kuna mtu anatakiwa asikie wimbo wako tu. Kuna wimbo haujautoa, hata utoa mtu mwingine duniani tofauti na wewe. Umebeba hatima za wengi. Health, life to you.